Binafsi nina watu wengi sana ninaofahamiana nao ambao tumejuana kwenye kipindi hiki cha zaidi ya miaka 15 ya kufanya kazi hii. Wengi wao hushare stori zao mbalimbali za maisha yao yaliyojaa kupanda na kushuka nami. Sote tunajua maisha ni milima na mabonde na kila siku kuna mafunzo mapya katika maisha yetu. Hizi ni baadhi ya hizo stori ambazo watu hawa hukutana au wamekutana nazo katika maisha yao ambazo zitakufanya usome, uwaze au uangalie vitu kwa umakini zaidi na pia kujifunza. Mimi ni Salama. Hawa ni rafiki zangu na sote tunakukaribisha wewe kwenye SalamaNa. Mzima. Karibu kwenye SalamaNa. Kabla hatujaendelea mbele, nilikuwa nataka nikupe habari nzuri kabisa kutoka kwenye mtandao super kuliko yote ambayo imeshawahi kutokea nchini Tanzania. Nazungumzia Vodacom, na hapa niko kwa ajili ya kukuelezea mambo mazuri yote ambayo yanapatikana kwenye M-Pesa app. Wewe unachotakiwa kufanya ni kuidownload hii app katika simu yako kama bado hujafanya hivyo, iwe up to date kabisa, au sio? Na utaweza kufanya malipo yako kiurahisi zaidi kutumia QR code. Kuna mambo ya kuhamisha pesa kutoka benki, kulipia michango ya harusi, kulipia ada, kulipia fine za barabarani na mambo mengine kibao. Mambo mazuri kabisa yanakuja kutoka Vodacom, eh? Hii ni introduction tu. Swali tu, je, wewe uko tayari?
Naam.
Mambo salama, nimefurahi sana kukuona ndugu yangu.
Alhamdulillah, ile habari. Na mimi pia dadangu.
Heri ya mwaka mpya.
Ah, same to you. Alhamdulillah, nashukuru. Tumeuona na tumeuanza salama.
Naam shehe. Hongera kwa harusi, naona bado ng'ari ng'ari.
Kidogo harusi zina raha yake, kwa hiyo najua harusi tamtam pale mwanzo, vitambi nini, misosi kidogo, kupendezeshwa, kung'arishwa, asi ndo raha zenyewe hizo
Kwa nini unasema mwanzo mwanzo? Unataka kuniambia baada ya miezi mitatu, minne, mitano tunarudi tena kule kule kwa zamani?
kwa Waafrika. Lakini mimi na mke wangu tumekubaliana hii ndio iwe life yetu, na naamini itakuwa hivyo inshallah.
I mean, na mimi niko nawe katika kukuombea hilo swala.
Amina, amina.
Ya ngapi ilikuwa Haji?
Ya tatu.
Mashallah.
Lakini zote nyingine zilikufa natural death, kwa hiyo ilobaki ni moja tu.
Ukisema natural death ya na kuchokoza kidogo, unakuwa na maana gani mzee wangu?
Kifo cha kawaida, yani imekufa tu zenyewe, hata hujui sababu za msingi, yani hakukuwa na sababu. Unajua kuna vile vifo vimetokana na ajali, vifo vimetokana na yani kitu labda janga lolote, lakini kifo cha kawaida umejilalia tu umekufa, ni natural death. Na hii ndoa zilikufa natural death
Katikati hapa ulikuwa mtundu sana.
kidogo.
Ehe, mambo yako mengi sana yalikuwa yanatoka katika mitandao pale chini, ukienda katika comments zako inaonekana ulikuwa mwingi wa habari. Kuna ukweli wowote juu ya hili swala? Pengine hicho ndo ambacho kilisababisha ndoa zako zisikae, mzee wangu? Unajua tena ukiwa star brother.
Hapana, umwingi ni vile tu habari zenyewe zilivyo. Unajua ukiwa una watu wanaandika wanasema, huwezi kukataa wingi wako. Sikuwa mchache, lakini sikuwa mwingi wa hivyo ambavyo inazungumzwa.
Ile video ni wewe yule?
Uongo. Ile pia ni watu siku hizi hodari wa kutengeneza vitu fulani hivi.
Sawa sawa.
Na huwezi unajua ukishafika kuna status fulani, level fulani, hivyo vitu kuviepuka lazima uwe unakaa msikitini kutwa nzima. Lakini ukiwa mtaani utakutana navyo tu.
Sawa sawa kabisa. So nataka turudi nyuma kidogo. Nataka uniambie kuhusu hilo swala. Hiyo ni scandal ambayo haitaenda kokote Haji, ya? Especially kama hatutaizungumzia. Kwa hiyo leo ningependa tuizungumzie ili to clear the air. Nataka uniambie ile siku ambayo uliamka asubuhi, alafu ukakutana na ile video iko mtandaoni. Uliamkaje? Yaani niambie kuhusu hiyo siku.
Wala sikushake. Mimi unajua ni master katika eneo la social media za Tanzania. Yaani najua hivyo. Yaani kitu chochote ambacho kikitengenezwa kwanza na kuonyesha jua kimetoka katika engo zipi. Halafu good luck huwa siki entertain. Yaani mimi kitu kikitokea cha uongo kukiua kwake ni kukinyamazia. Na huwa nakipa kimezidi sana 48 hours ndio kita trend, lakini ukikijibu ukataka kushindana nacho, kuonyeshana msuli na kitu cha kutengenezwa, umekwisha. Kitu chochote cha uongo kipuuze, ndio siri yake. Kinaweza kukuumiza moyoni, lakini amini Mungu kwamba baada ya masaa machache sana Utarejea kawaida. Unajua one thing Watanzania wasichokijua ni kwamba mtu akiona kitu katika social media anadhani nchi nzima inamwangalia yeye kwa akili yake. Anadhani kila anayemuona anamuona yule alomuona katika ile picture. Anadhani kwamba lile jambo litadumu milele. Mimi siamini hivyo. Mimi najua jambo hata kama ni kweli, hata kama ni chafu, litazungumzwa muda wake ukifika, limezidi sana siku moja, siku mbili. Kwa hiyo mimi huwa sihangaishwi na vitu vya mitandao kabisa kabisa. Naweza nikahangaishwa na kitu cha gazeti kuliko cha mtandao. Yaani mimi nilivyo, kitu kibaya cha kwenye gazeti kinaweza kanihangaisha. Kwa siku naandikwa vibaya zaidi ya mara 100 na watu tofauti, kwenye kutukana, wenye nini, hao wote ni wanishughulisha? Hapana, hapana. Good luck, najijua myself. Mimi nina alama ya kudumu kwa mabinti ambao waliwahi kushiriki na mimi katika masuala fulani ya kijamii. Walivyoiona tu walicheka, walijua sio Haji.
Wanakufahamu wenyewe.
Ananifahamu, yes sir.
Karibu mocktail kutoka Samaki Samaki, my brother. Enjoy sana. Ya kwangu hii pia ni Virgin Mojito, ya kwako inaitwa Mocktail 6. Enjoy sana. Ukitaka kuienjoy zaidi inabidi huo mrija kidogo ubenjue benjue hivi, upitishe pitishe kwa chini huko, uchanganye changanye mambo, otherwise utakunywa itakuwa tamu sana. Ehe.
Haya ba.
Au sio? Tekenya tekenya kidogo.
Nimekusoma.
So niambie, ukikutana na mtu na huwa unajiintroduce vipi kwa ambaye hakujui? Let's say kwa mfano mmesafiri na timu mmeenda zenu Cameroon.
Yes, mimi naitwa Haji Manara, msemaji wa Simba. Nimezaliwa na kukulia Tanzania na sio hodari katika eneo hilo. Swali gumu kweli, lakini huwa sipendi. Unajua kujielezea inakufanya kama unajitukuza hivi, kitu ambacho nakikwepa sana. Napenda kazi itukuzwe zaidi kuliko mimi mwenyewe kujielezea myself.
Okay, nimekuelewa sana. Najua sehemu ambayo unatokea. Lakini katika maisha sometimes inabidi useme, ujiseme wewe ni nani, unatokea wapi, umefanya nini na vitu kama hivyo. Niambie jinsi ambavyo umekuwa Haji. Najua umetoka katika familia ya kisuperstar. Juzi ilikuwa birthday yako, happy belated birthday.
Thank you, thank you.
Kulikuwa kuna ukurasa wa gazeti ambao uliweka katika ukurasa wako wa Instagram. Na ilikuwa sio mara ya kwanza. Every time ukisikia kuwachefua huwa unaweka ile kuambia kwamba babu, mimi ni star toka zamani ndugu zangu. Nilivyozaliwa tu gazeti liliandika kwamba huyu mtu amewasili.
Yes.
So niambie jinsi ambavyo umekuwa. Umekuwa katika familia gani? Wewe ni mtoto wa ngapi? Ulivyozaliwa uliambiwa story yako ilikuwa vipi? Naomba kama hutojali.
Mimi nimezaliwa hasa hasa nimezaliwa Amsterdam, Holland.
Naam.
Nimekuwa katika familia ya watu wanaojihusisha na mambo ya mpira, baba yangu akiwa mchezaji mashuhuri kwa miaka hiyo. Mama yangu akiwa mtoto wa mwenyekiti wa klabu ya Simba wakati ikiwa kwenye peak yake. Peak ya Simba ni semi final ya klabu bingwa Afrika na first champion ya Eastern Central. Babu yangu ndio alikuwa mwenyekiti wakati huo. Kwa Hassan Haji wa jina wangu.
Anaitwa?
Kwa hiyo utaona kwanza ile ndoa tu ya mama yangu na baba yangu ilihusisha mtoto mwenyekiti wa Simba na star wa Yanga. Yaani unanielewa, yani labda vile mfano itokee Chama amuoe labda mtoto wa Ghalibu au Msola. Unaelewa nitakavyokuwa. Sasa katika miaka hiyo ambayo hakukuwa na social media, ni magazeti na redio tu. Kwa hiyo hata unajua zamani kulikuwa na mambo yale ya sare. Wewe unaweza ukanielewa zaidi kuliko hata watazamaji wako. Sare za upande wa mke, sare za upande wa mume. Upande wa mama yangu walivaa kanga za Yanga, wenyeji wa Pele na Santos. Walikuwa wanataka kualika Santos na Pele. Kwa hiyo zile kanga ndo zilikuwa sare. Upande wa mama wakavaa zile Simba bingwa 73. Kulikuwa kanga maarufu, bila shaka katika familia yako lazima kuna memba nayo.
Kabisa, ndio.
Kwa hiyo ndo zilikuwa sare za harusi. Huko amevaa hii, uone hiyo. Kwa hiyo harusi yenyewe ilikuwa kubwa. Kwa hiyo kuzaliwa kwangu kukawa kukubwa kwa sababu mtoto wa kwanza wa kiume na mzaliwa nje. Kwa hiyo magazeti ya wakati ule machache, Uhuru na Daily News na Sunday alikuwa star sana, yaliripoti uzao wangu. Good luck magazeti ya Europe wakati huo bango anacheza FC Heracles ilikuwa club kubwa, imepanda ligi kuu ya Holland, yaliandika sana. Kwa hiyo Ndio maana kuna wakati mtu akisema unafanya jambo hili unatafuta umaarufu, ndio maana huwa anachefuka, anaambia mimi nimezaliwa nimeandikwa kwenye magazeti. Sasa natafuta umaarufu leo tena, wakati huo sio magazeti, sasa hivi yako 800. Those days magazeti mawili tu nchi nzima. Gazeti limeweka picha kubwa ya mtoto wa Manara amezaliwa. Leo maarufu tena Usaka. Kama unazaliwa unaandikwa kwenye gazeti. Simjui mtoto ambaye kazaliwa kaandikwa siku ya pili yake kaandikwa kwenye front page ya gazeti la Uhuru. Hayupo, hajazaliwa Tanzania.
Iko vizuri sana Haji. So niambie kuhusu babu yako ambaye yeye bila shaka ndo ambaye alikufanya upende Simba.
Yes, yeye na hasa hasa bibi yangu. Babu yangu alifariki mimi nikiwa bado mdogo. Kwa hiyo yani sina historia naye kubwa, ila najua alikuwa, unajua alikuwa kiongozi zamani kwa na taasisi inaitwa NUTA.
Ndio.
Baadaye kaja kuwa JUWATA sijui OTU. Sasa ile NUTA babu yangu alikuwa katika wale viongozi wakuu wa NUTA na marehemu mzee Tandao, wao wazee wa zamani. Sasa alikuwa ni mpenzi sana wa Simba, akawa baadaye makamu mwenyekiti, akaja kuwa mwenyekiti. Baadaye yeye na wenzie ndio akaenda kuanzisha Red Star, timu inayojulikana kama Nyota Nyekundu, baada ya ule mgogoro wa Simba. Yeye ndio alikuwa mwanachama namba 1 wa Red Star na ndio muasisi wa Red Star, na kina mzee Amiri Ali Bamchawi, kina Gulum, kina Adam J, walienda wazee wengi. Wale wazee wote wa mjini waliokuwa Simba walihama, wakaachia wageni. Yaani Simba baadaye ikawa inaongozwa na wao kina mzee Ngonya, kina Alfred Sanga, hao walikuwa ni wenyewe walikuwa wanaoita wageni. Kwa wale wenyeji wale wakahama wakaenda kufungua klabu yao inaitwa Nyota Nyekundu au Red Star. Kama vile ilivyokuwa kwa Yanga. Yanga ilivyogawanyika, wazee wote wale wageni wenyeji wale wakaenda kuanzisha Yanga. Wakabaki wachache sana wenyeji. Angalau Yanga kuna wenyeji wachache walibaki. Lakini kwa Simba wote karibu wakaondoka wale wote wote wote, kina au kina unasikia Ali Mwinyi Tambwe, kina Sharif Al-Atasi, hao ni magwiji wa mji huu wa Dar es Salaam. Wakaenda wakaanzisha klabu yao, wakawaachia wakuja, niendeleeni na Simba. Lakini baadaye tofauti na Pani na Yanga, hawa Simba baadaye walirudi, wengi wao walirudi. Zama za watu wanarudi, kina mzee Amiri Bamchawi, kina mzee Kasanda, babu yangu alikuwa shafariki. Kwa hiyo mimi kwa kiwango kikubwa nililelewa na bibi yangu mzaa mama, ndio mama yangu, ndio alikuwa baba yangu. Na huyu alikuwa Simba wa kulia. Alikuwa Simba Simba hasa. Kwa hiyo nakuwa yeye ni Simba tu, Simba tu. Unaimba Simba, Simba ikicheza na kana redio yake. Anasikiliza masaa yote, anatetemeka. Alikuwa na ugonjwa kama ule Mohamed Ali baadaye, unajua. Aliupata mara bibi yangu. Basi ile Simba ilikuwa inacheza kwenye redio, anafanya mle mikono mpaka tunamuonea huruma. Hapo ni kwenye redio, hakuwepo maskini zama za TV live za Simba.
Ndio.
Sijui ingekuwaje. Kwa hiyo huyu akaanza kunifanya nianze kuipenda Simba. Wakati huo ndio wachezaji mimi nakuwa kuwa ndio kina Nico Njohole wanaanza kucheza, George Kulagwa, Rahim Rumelezi, baadaye wakaja kina kizazi cha kina Mogela hao, kina Malota Soma. Ndio mimi ukuaji wangu wa kupata akili. Kwa hiyo nikaanza kuipenda Simba. Baba yangu alhamdulillah hakuwahi kunichagulia timu. Vitu anavyoniletea nikisafiri naye, akiwa Europe, akiwa nje, ni vyekundu, kwa sababu alikuwa anajua mwanangu, mtoto wangu anapenda Simba. Kwa hiyo ananiletea vitu vyekundu. Kwa hiyo ikazidi kuniongezea na nikawa nachukia kitu chochote kisichokuwa na nyekundu na nyeupe. Nakumbuka kuna wakati aliniletea Adidas, vile viatu vya Adidas vya mistari mitatu, unajua Adidas za kizamani zile zenye cha tunda lile.
Ndio.
Sasa ilikuwa njano na nyeusi. Imagine nilikigawa. Mdogo nikamwita mtoto wa jirani, si mtu ambaye shika siwezi kuvaa. Njano. Kwa hiyo nikaanza hapo, mapenzi yangu yakawa yanaongezeka, yanaongezeka. Na nilikuwa mtoto mtundu sana, mwenye vituko. Sikuwa mtoto maana yake mimi nilikuwa mtundu, sikia watoto watundu ni mimi. Lakini sio utundu ule wa kishamba. Ndio kuna mtoto mtundu wa kufurahisha hata wazazi wake. Sikuwa mtundu wa kishamba. Pigana, si kufanya matendo ya toto ya mitoto sugu, nunda.
Toto tundu lile. Nunda.
Mimi nilikuwa mtundu wa utoto ule ambao kila mzazi anatamani mtoto wake awe active. Nakumbuka kuna wakati babangu alikuwa amekuja likizo, Simba wanacheza na Pani, mechi ya fainali. Zamani kwa kombe moja maarufu linaitwa Jengo Cup. Lengo lilikuwa ni kuchangia nadhani majengo ya Chama cha Mapinduzi ama viwanja. Kwa mdogo siwezi kumbuka sawa sawa. Sasa hiyo mechi kwa uwanja wa Taifa, fainali Simba na Pani.
Na Pani ilikuwa best team katika nchi. Sasa natoka shule, yani asubuhi kwanza nasoma gazeti, unajua ukienda shule unaenda kupanda school bus pale nani unaona magazeti yale kituoni.
Kituoni
Sunday Manara dimbani leo. Du! Alafu mimi namjua baba yangu uwezo wake, yani mdogo lakini najua huyu mtu atatuvuruga leo. Basi nikasema subiri, nimerudi shule saa 7, nimefika bango anavaa namba kubwa sana ya kiatu, kama namba 10 kama sikosea 11. Nikasema huyu viatu vyake vya mpira nikavichukua nikavitia kwenye pipa la maji uani, yani nikavidumbukiza. Alafu unajua viatu vya zamani sio vile ambavyo vinavumilia maji. So unajua ngozi zake zile. Nikavitia afu nikalifunika ile pipa. Nikatoka nkala nikaanza madrasa. Wala sikuhangaika na mechi. Sasa leo Simba na Pani babake anataka kutuambia aende mpirani ya kusema. Mimi nikaanza madrasa, nimerudi zangu jioni, nimekuta baba kaniosha miguu. Vipi mechi? Mbona hujaenda? Naambia viatu vyangu sivioni. Na baba yangu avaliani na mtu kiatu, ukubwa wa namba yake, hamna mchezaji kusema labda angempa kiatu. Basi baada ya mechi nikavitoa vile viatu, kwa sababu viatu hivi nimeviweka mimi kwenye. Nilimfaa babangu na Simba alishinda hiyo mechi. Kwa hiyo nilianza kuisaidia Simba nikiwa na miaka 8 9, kwa sababu na hakika wale defenders wa Simba wasingeweza kumzuia Sunday kipindi kile. Alikuwa kwenye peak. Alikuwa mwenyewe anasema kuna wakati alikuwa anafanya mazoezi mpaka ile sakafu inaloa. Yani akiwa anaruka zile kamba pale chini panaloa nyanga nyanga. Alikuwa fit na alikuwa na uwezo, yani speed yake akishika mpira kwamba ule uwezo wa kupita kwa kati ya wachezaji huwezi kumzuia, alikuwa azuiliki kipindi hicho. Kwa hiyo niliwahi kuisaidia klabu yangu nikiwa mdogo bila Simba kujua.
Ndio.
Inawezekana tungefungwa.
Kabisa.
Yes.
Imagine mtu anakuwa hodari kiasi hicho. AKA yake walikuwa wanamuita computer, si ndio?
Yes. Na wakati huo kompyuta hazipo. Yaani kompyuta ilikuwa tunaisikia kwenye yani kwenye magazeti inafananaje. 80s, 70s hakuna mtu anajua kuhusu kompyuta Tanzania. Bado watu wanatumia typewriter, wanatumia ile manini yalikuwa yanaitwa zamani, hamna kompyuta office zote. Kusema ukweli, mimi sikuwahi kumuona babangu akiwa katika hiyo piki hiyo unaoisema ya kompyuta. Hiyo ya 70s hasa, sikuwa na akili, pengine sikuzaliwa. Nimemuona mwishoni. Lakini nilijifanyia tafiti mwenyewe kwa hao legendary wakubwa waliocheza mpira miaka hiyo na waandishi wakubwa na watu waliomuona, kwa hadithi zao na kwa namna mimi nilivyomuona mwishoni. Babangu alikuwa mchezaji bora pengine kupita yote alipata kutokea Tanzania. Ni ngumu kumsema baba yako kwa sifa hizo, lakini hiyo ni facts. And ukiacha hadithi hizo na jinsi ujue kutoka Afrika tena Tanzania kwenda kucheza Europe those days 70s. Na ni mchezaji wa kwanza kutoka kucheza Europe, sio? Baadaye akacheza Holland, akacheza Austria, akaenda America. Tena America alicheza timu kubwa ambayo alicheza mpaka Pele, New York Cosmos. Baadaye akaenda Al Nassr ya Dubai, baadaye akarudi Tanzania. Of course anajua sana mpira, alikuwa na uwezo mkubwa. Na Mogela siku moja aliwahi kuniambia walienda yani Zamono Mogela.
Za moyoni.
Na Boniface Mkwasa pia aliwahi kunihadithia. Tena Mkwasa yeye alicheza katika hiyo mechi. Yanga ilivyogawanyika kabla ya kuundwa Pani, kulikuwa na timu inaitwa Nyota Afrika. Yaani hiyo ndio wachezaji wa Yanga walipotoka wakaenda kuanzisha Nyota, kujiunga na Nyota Afrika Morogoro kabla ya kuja kuanzisha Pani. Sasa ile Nyota Afrika ikiwa Morogoro ilicheza mechi moja na timu ya pale pale Morogoro. Sikumbuki kama Mseto au timu gani. Kwenye uwanja mmoja wa zamani unaitwa Sabasaba. I think bado upo. Ule uwanja nje kuna miti hivi. Watu wa Morogoro hiyo story wengi wanaijua. Miti, miti. Kwa hiyo washabiki wengine baada ya kuingia uwanjani wanakaa juu ya miti. Sasa mzee alichukua mpira, inasemekana katikati ya uwanja. Ile speed aliyokuwa anatoka nayo na zile feinting alizokuwa anapiga, kuna watu walikuwa wanajiachia kwenye miti kule. Kwa hiyo walipatikana majeruhi, walipatikana vifo kwa sababu ya chenga tu. Na hii sio story ya uongo salama.
Ndio.
Watu wa Morogoro mjini wote wanaijua hii story. Sababu hata mimi wakati nasoma high school Mzumbe, siku moja nilikuwa niko sokoni napimwa suruali. Tena niko na mzee yeye, suruali ya shule ile. Unajua alikuwa anavaa uniform suruali za blue dark. Yule mzee fundi cherehani anamlalamikia baba, wewe uliniulia mikakango.
Wacha.
Yes, mimi wakati niko kwenye gari Naenda sasa, natoka Morogoro mjini naenda kule shule. Namuuliza baba, yule mbona anasema vile? Mbona sijamuelewa yule fundi cherehani? Baba anaachana naye. Lakini wakati anaambiwa anacheka. Na mpaka ni gari anamwambia anacheka. Baadaye ndio ukubwani ndio nikapata story kwamba ile chenga zilizoua watu, ambayo ilikuwa ni kwake, kwa pole kwa wale waliofiwa na Mungu awarahamu waliofariki, lakini kuonyesha alikuwa mchezaji wa kiwango gani. Mzee wangu alikuwa mchezaji mzuri.
Okay. Mashallah. Nataka uniambie sasa ili domo wewe umelirithi wapi? Nani kakufundisha mdomo shehe wangu?
Mimi sijui kusema kweli, lakini mimi nadhani makuzi ya yetu ya Kariakoo ya mtaani, kusoma madrasa, kupata walimu wazuri shule kulinisaidia sana. Head teacher wetu, headmaster wetu, headmistress wetu those days alikuwa anaitwa Mama Masasi. Naambiwa bado yupo, Wabunge Primary School. Huyu mama alikuwa mzungumzaji mzuri na alikuwa role model wangu. Alikuwa fundi wa kupanga maneno. Mwenyewe alikuwa ananiita challenger boy.
Challenge boy.
Anakuja darasani anauliza maswali kuhusu siasa, Azimio la Arusha, anatuelezea kuhusu Mwalimu Nyerere. Mimi na challenge pale maswali namuuliza nikiwa primary school. Halafu kingine, mimi nilikuwa hodari wa kusikiliza hotuba za wanasiasa wakubwa kwenye vipindi vya redio nikiwa nyumbani. Nilikuwa namsikiza Mwalimu Nyerere usiku saa 1 ile saa 1:30. Babu yangu mmoja alikuwa anaitwa Hafidh Suleiman, alikuwa waziri serikali ya mapinduzi Zanzibar, ni katika wale wana mapinduzi siku 14 17 wale. Yeye is one of them, amefariki, Mungu amrahamu.
Mungu amrehemu.
Nyumbani kwake pale Migombani kuna mavitabu mengi ya mambo ya ukombozi na nini. Mimi hodari toka mdogo napenda kusoma vitabu vya kina Che Guevara, sijui nani nani. Lakini kubwa kupita yote, mimi nilikuwa nawasikiza sana mashehe wazungumzaji wa wakati ule, kina Sheikh Abdallah Idi cha Urembo. Nikienda msikitini, mimi nilikuwa udogoni, nilikuwa stoki msikitini unajua.
Mashallah.
Yaani nilikuwa baba yangu, nakumbuka kuna siku alikuwa swali, muulizeni siku moja babangu, nilimetia mashehe kutoka msikitini. Nikiwa mdogo, anatoka zake Ulaya endi msikitini. Nikarudi nikienda zangu msikiti wa Idrisa na kwetu ni hapo hapo mtaa huo huo. Nikawachukua wazee nikamwambia kuna dua nyumbani. Sasa mtoto wa star tena. Najua dua mashehe, najua pale labda kutakuwa na mpunga. Mazee kama 10 hivi nikaongozana nao. Mimi niko mbele kidogo dogo darasa 3. Nafika nikamkuta mzee nyumbani, nikamsalamu alaykum. Kama bwana nimekuja mzee, hawa mashehe wa msikitini, wazee wangu nimewaita, huyu baba yangu mzazi aswali. Ndio hilo tu, hamna cha dua wala cha nini hapa. Mzee sasa subhanallah. Lakini sasa ajabu leo mzee wangu yeye ndo ananihimiza kuswali. Kwa hivyo kwa vice versa.
Ukubwa ulikuwa hauja kuingia shehe wangu.
Basi lakini kwa hiyo wale wazee wale mashehe ndio nilikuwa nawasikiliza. Shina Sheikh Kasim Juma, Sheikh Abdallah Idi cha Urembo. Kwa hiyo nikapenda toka udogoni, mimi napenda kuigiza, kuzungumza. Toka napenda kusema. Yaani toka udogoni. Kwa hiyo nilipenda kusema hivi. Na baadaye nilivyoingia kwenye radio alinichukua Abubakar Liongo, achana mambo mengine yote, hiki kipaji, aliniambia Liongo. Yeye Liongo, hiki ni kipaji, sio kawaida. Liongo mimi ndo alonitia katika mambo ya utangazaji.
Nice.
Akaniambia bwana, Alinisikia tu siku moja nilialikwa Radio 1, akanisikia nilivyoongea akanitafuta. Akamwambia Sheikh, wewe sikuachi. Wewe hufai tu kukaa eti wewe njoo. Kwa hiyo akanitrain nini, akaambia sasa twende shule ukapata ethics za utangazaji na nini. Kwa hiyo from there sasa nikaanza kuipenda. Of course nilikuwa sipendi kazi ya utangazaji. Nilikuwa napenda kuandika. Kuandika andika. Mimi Salama, kuna kitu watu hawakijui. 1995 bado nasoma. Nilikuwa rafiki yangu mmoja anaitwa Ali Kulboy, tulikwenda Bilcanas.
Cool boy, sio?
Ali Kulboy. Simba walicheza na timu moja inaitwa Power Dynamos ya Zambia kwenye klabu bingwa Afrika.
Ndiyo.
Jumapili usiku zamani jioni mkitoka, yani ratiba ya watoto wa mjini ilikuwa mnaanzia Coco Beach, baadaye Poolside, mnamalizia Bills. You know that.
Sasa tumeenda Bills usiku, nikakutana na mchezaji mmoja wa Zambia alikuwa very popular miaka hiyo, anaitwa Elijah Litana. Yeye ndo alofunga goli kwenye fainali ya kombe la mataifa Afrika Zambia kina Kalusha Bwalya ya Nigeria. Nilivyomuona tu nikamfuata. Yaani tukaanza kupiga story kama za kawaida. Akaanza kunieleza kwamba yani kesho yake akishafika Zambia, maana kuondoka kesho yake. Kesho kutwa yake aenda Birmingham kufanya trials na Aston Villa.
Wacha.
Kwa hiyo mimi the next day magazeti ya Majira yalikuwa ni mtaa wa Kongo. Sisi tunakaa mtaa Jangwani, nyuma yake Kongo na Rufiji. Nikaamkia magazeti ya Majira asubuhi, nimeandika mwenyewe Elijah Litana, nikawapelekea wale wahariri, sio kwa Masudi Sanani, si wakaifanya headline, ndio front page ilikaa na byline ilipewa. 1995 ni story yangu ya kwanza imetoka kwenye unajua Majira ndio ilikuwa katika magazeti ya kwanza ya binafsi yalikuwa maarufu. Majira ilikuwa maarufu sana 90s, sana sana.
Ndio.
Kwa hiyo nikapata byline ile, nikawa nimeikata ile pale nimeandikwa na Haji Manara. Ai, seli nivutia hiyo kitu. Kwa hiyo kutoka pale nikapenda kuandika. Kwa hiyo nikaandikia, napeleka mfanyakazi kwa James Niende, mechi za Yoso nini basi. Baadaye ndo Abu alivyonishawishi nikaingia huku, ndo nikabaki kwenye media.
Nice one. So nataka turudi nyuma kidogo. Nataka uniambie kuhusu wewe mwenyewe binafsi yani. Wote tunafahamu jinsi ambavyo unaonekana, uko tofauti na mimi na wenzangu. Lakini hiyo Haji haijawahi hata siku moja kukufanya wewe ujione hauko sawa sawa. Lakini vitu vingi sana vimekuwa vikisemwa, hata sometimes kwenye mitandao ya kijamii ukiwa unatoa stori zako unawanyeanyea watu, watu wanakurudisha kutokana na kwa jinsi ambavyo wewe unaonekana. Naomba uniambie inamaanisha nini kwa wewe, kwako wewe binafsi unajichukuliaje kama binadamu?
Kwanza mimi naamini katika baraka. Yaani mimi naamini kukua kwangu, umaarufu wangu, kukubalika kwangu na kila kinachonitokea chema ni kwa sababu ya baraka anazoletea Mwenyezi Mungu kutokana na matusi ya waja wake wanaomtukana. Yaani mimi naamini hivi, take my word. Yaani ndio maana hunikuti mimi nikamgombeza mtu anayenitukana. Sababu mimi naamini kila anayenitukana ananiongezea sharafu kwa Mwenyezi Mungu. Mimi hata mimi nikiletwa mkataba na kampuni, basi mimi nawafikiria wale wanaonitukana. Wasema maskini wananiongezea tu utukufu. Nikiingiza hela benki nasema Allahu Akbar. Endeleeni kunitukana, mimi nakula navuna mpunga. Kwa hiyo mimi wala hainisumbui. Haijawahi hata kidogo kunisumbua. Kwa sababu naamini katika baraka. Mtu aliyelelewa, mtu alokuwa katika misingi ya utu, hawezi kumtukana mtu kwa sababu ya jambo lolote la rangi yake, la ulemavu wake, hawezi. Na wengi ni washamba. Ngoja nikwambie, mimi Salama sijawahi kuitukana Yanga. Na siku nikijaribu kuitukana Yanga, Yanga watanishtaki. Usidhani watu wa Yanga wananipenda. Hata baadhi ya viongozi wao wananitafuta niteleze wanipeleke mahakamani, lakini hawanipati kwa sababu mimi sifanyi defamation, sifanyi defamation. Nakwepa. Ndio maana wakati ninapowatania kitu serious utani, natumia neno utopolo. Unaenda mahakamani, wewe ndio utopolo, wataulizwa mawakili. Kwa hiyo nimekuwa very trick, very smart katika eneo hilo. Unajua nini? Mimi ninapoichangamsha Instagram kuhusu Yanga na Simba, huku nchi inashughulikia mambo makubwa ya ujenzi wa taifa, miradi mikubwa, changamoto za kinchi. Mimi naishughulisha nchi katika mpira, wakina huku wanafanya kazi nyingine, mawaziri wengine wote tunajenga taifa tu. Leo waziri wa michezo anafanya kazi nyingine, waziri wa fedha anatafuta fedha. Mimi huku naiweka nchi katika harmony kwa kuleta hamasa kwenye mpira, kutania Yanga, kuweka utani wa Yanga na Simba. Nafanya kazi kubwa nchi, na ndio maana bila shaka rais anatambua uwepo wangu. Na ndio maana nikiwepo mahali akiniona ananitambua na ananiita, ananipa, anatambua uwepo wangu, atanisalimia, atanisemesha kwa sababu anajua nini nakifanya katika nchi yake. Sasa hawa Waswahili wengine wananitukana, wananidhalilisha, hawa shekhe wananiongezea utukufu hata nilokuwa sistahili. Pengine labda mimi miongoni mwa watu maarufu sana Tanzania, tafuta watu watano, si ukinikosa kunitaja utakuwa na roho ya hasidi. Lakini kwa sababu nini? Hawa matusi yao, mimi sina jambo lolote special. Lakini wallahi wameninyanyua, wewe ukimtukana Haji, huyu Haji kwani ni nani? Huyu Haji, kwa hiyo unaniongezea mimi Nakuwa tunazidi kukua tu, huku mipunga Azam anaingiza hela sasa ni mizigo tu kila siku, kampuni kila siku zinakuja zenyewe. Alafu mimi sina, sio usema nazifuata au labda naomba natuma management, hapana. Hapo bwana hadi ndio biashara na wewe. Hadi kwa sababu ya nini? Wananikuza hawa wanaonitukana, hawa wananiongezea pesa.
Okay, so tubaki hapo hapo kwenye jinsi ambavyo upo. Watu ambao wana matatizo kama ya kwako, ambao wamezaliwa kama wewe, unadhani wanakuchukuliaje? Mnakuwaga mna vikao, mnaongea, do they tell you ambavyo wanajisikia kuhusu wewe, au pengine wanakuambia Haji slow down au Haji fanya hivi? Mnakuwa mna vitu kama hivyo?
Bad luck, katika siku za karibuni sijashiriki sana na shughuli za watu wenye ulemavu, watu wenye albinism, na nikifanya naifanya pembeni, naogopa ile hali ya kusaidia watu wengine wote wajue. Siku hizi inanipa tabu sana, hata kama kwa kusaidia kwenyewe kwa nia ya kuinspire wengine nao wasaidie, lakini kila nikifikiria siku hizi nikitoa hivi alafu mtu mwingine ajue na niumiza umiza hivi. Lakini naamini wanajisikia fahari sana, na napata messages nyingi sana kutoka kwa watu wa aina hiyo. Na mara chache ninazokwenda Ocean Road pale, hata juzi wakati wa birthday yangu nilikwenda, unaona fahari walionayo wale watu, unaona wanavyojisikia kwa ajili yangu. Yaani inanipa nguvu sana ya kuendelea kufanya kazi. Na mara chache ninazosoma comments, so mimi bahati mbaya sana sio msomaji mzuri wa comments zangu kwenye Instagram. Mara chache ninazosoma comments, mtu akinitukana, wale wanaonitetea wakati mwingine hutaka kuwajua, basi wakati mwingine hukutana na watu wa aina hiyo na wanaongea kwa hasira, unaona mtu inamuuma. Kwa hiyo mimi humfuata pembeni yule mtu DM kumwambia no, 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 don't do that, usirudishe matusi, usigombane naye, muombee kwa Mwenyezi Mungu. Mimi mtu akinitukana sana nitaandika alhamdulillah, Mwenyezi Mungu atakusamehe. Basi huyo ndo nimempenda sana. Huwezi kuwa mkubwa bila kupitia kutukanwa, haiwezekani. Lazima uwe mkubwa, lazima utukanwe, udhalilishwe, ufanywe wewe ni kikaragosi, yani alafu uwe na subira. Ukishakuwa na subira, Mungu atakunyanyua, atakupandisha na utakuwa pale unapotaka. Sasa mimi si kwamba umaarufu umekuja bahati mbaya, nilikuwa na dreams hizi kwamba kuna siku nitakuwa bigger, kubwa, mkubwa, mkubwa, na sijaridhika. Nataka kuwa mkubwa kuliko. Ndio raha yangu. Mimi sitaki hela. Mimi napenda sifa. Hela nini mimi? Napenda nikifa dunia niache legacy. Kuna jana mme lilikuwa linaisemea klabu ya Simba, lilisema haya watu wafanye quotations baadaye nikifa kina Salama mnakaa mnaandika Haji Manara siku moja. Ndio nachotaka shekhe. Sitaki kuwa Bakhresa mimi wala Mo, sitaki pesa. Kwanza sizipendi. Na aleji nazo.
Jessica, karibu, tutaendelea kidogo na Haji Manara. Haji huyu anaitwa Jessica, anatokea Samaki Samaki, ni rafiki zetu. Chakula ambacho anakuletea hiyo ni soup, inaitwa Haile Selassie. Okay, bei yake ni shilingi 23,000. Ukitaka kumpeleka wifi yangu pale, kuna kijiko hapo pembeni yako kwa ajili ya kuonjaonja huku ukiwa unaongea na mimi. Na mimi chakula changu ni prawns ya pilipili.
Bana, yule Mnyamwezi yule anaitwa Hamisi Kigwangala.
Carlos. Oh, okay.
Siku moja nilimuona anafakamia kwenye hichi kipindi chako ile juice. Wanyamwezi bwana ovyo sana. Sasa mimi kitamu inshallah bismillahir rahmanir rahim.
Kitamu sana. Kitamu sana. Kwa hiyo inabidi tu uendelee, au sio? So hapo ambako umeniambia kabisa cha moyo wako kwamba wewe bwana unapenda sifa, unapenda kujulikana, unapenda kufanya mambo mazuri ambayo baadaye Mwenyezi Mungu akikuchukua, na uhakika insha Allah kwa rehema zake atakuweka sana. Tukumbuke tuseme kwamba bwana kulikuwa kuna lijana dume fulani hapa limefanya hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. But kuna chuki ambazo tumekuwa tumezizungumzia hapa, na kuna moja ilitoka juzi wakati tuko Zanzibar kwenye fainali za Kombe la Mapinduzi, ile ambayo ulimsema Mwakalebela kwamba ana kilo 800. Unaikumbuka ile? Nasikia kulikuwa kuna ugomvi ambao ulikuwa endelevu kwenye mitandao pembeni huko kati yenu nyinyi, wewe na yeye na watu wengine, na kusema kwamba tena kushtaki na vitu kama hivyo.
Haji, kwa nini ulimwambia vile yule jamaa?
Kwanza Mwakalebela, unajua Salama, wakati mwingine watu wanazidisha chumvi. Hawa Mwakalebela hatujawahi kuchukiana. Ni kakaangu mkubwa kabisa. Na ni kwa sababu tu amekuwa Yanga sasa hivi. Unajua wakati fulani mtu ukiwa Yanga hivi, ukiacha Sunday Manara, wengi waliokuwa Yanga kidogo, na mzee wangu Kikwete, wengi ukiacha wawili, wengi kidogo wanakuwa wakati mwingine kama vile hamnazo hivi.
Kina Hersi hao?
Sio sio kama Hersi, kama kidogo Charlie Chaplin anakuwa. Anapokuwa katika mambo ya Yanga, unajua mtu anaweza kuwa professor bingwa kabisa, akawa daktari bingwa wa moyo, akawa anauchezea moyo wa mtu, ana bingwa wa macho, akawa injinia mkubwa kabisa, anaweza akaifumua barabara akaijenga tena kama vile mzee Mfugale, akawa mwanasiasa mahiri sana, na katika eneo lake akawa anafanya vizuri sana. Lakini when it comes kwenye Yanga yake, anakuwa hana tofauti na kuli, hana tofauti na mtu anayefuga mbwa tu mtaani. Yani akili za wao zinakuwa wote wanakuwa pa. Yani mtu engineer na yani when it comes kwenye Yanga tu wote wanafanana akili, haijalishi masters na PhD zake, haijalishi. Sasa kwa hiyo haya alozungumza kuhusu Mwakalebela it's not true. Mwakalebela bado rafiki yangu, kakaangu, na mheshimu sana na hatukuwa na ugomvi wowote. Ngoja nikwambie kitu kimoja, sisi viongozi katika level zetu hakuna adui hata kidogo katika maisha ya kawaida. Huyo Hersi mimi ni rafiki yangu wa kufa na kuzikana. Anakuja kwake na kuja kwangu. Na wakati mwingine hata ananiletea tabu mimi kwenye ofisi yangu kwamba kwa nini rafiki yako anakuwa Hersi au Ghalib. Na nimwambia siwezi kuachana urafiki nao, siwezi. Kwa sababu ya mambo ya Yanga na Simba siwezi. Yanga na Simba ni kitu kingine na maisha yetu binafsi ni kitu kingine. Kwa hiyo hatuna uadui, hatuna uhasama, ni watu wachache ambao labda ukimwona mtu anaingiza uadui kwenye Yanga na Simba ni mgeni. Totally anakuwa mgeni. Mwakalebela yupo katika mpira muda mrefu. Hawezi kuleta uadui wala hatakuwa na ugomvi wowote, na atabaki kwa mtu na mheshimu. Wakati mwingine anatiwa za ibilisi, lakini ukaenda kunishtaki hawezi, kwa sababu kwanza nitamshinda asubuhi. Yaani asubuhi namshinda. Kwanza kabla hajafika mahakamani nishamshinda. Atanishtaki vipi? Afisa unamtajiri anashtakiwa.
Okay. Hapo kidogo umegusia swala la urafiki wako na Hersi na Brother G, na kwamba hiki ni kitu ambacho kwa baadhi ya washabiki wa Simba kinakuwa kinaacha ladha sio nzuri katika midomo yao. Kuna picha moja ilitoka mnakula wenyewe, nafikiri mlikuwa mmetoka zenu kusali Ijumaa, mkaenda zenu kupiga biriani juu kwenye rooftop kule.
Naam.
Ile picha ilizunguka sana Haji, na baadhi ya mashabiki wa Simba hawakuipenda. Wanahisi pengine labda unavujisha siri za kampuni na kuzipeleka kule. How does that make you feel as a person?
Kwanza kitu ambacho kimoja ambacho mimi nadhani unaweza ukanisema katika kila eneo, lakini huwezi kunisema katika swala siri za taasisi. Salama katika watu ambao wanaaminika ndani ya klabu ya Simba kwenye uongozi kwamba ni mtunza siri namba moja, lazima nitakuwa mimi. Na katika watu ambao wanaaminika katika uongozi wa Yanga kwamba hawezi kuvujisha habari za Simba, nadhani lazima wataniweka namba moja. Sina value, yani sina compromise na Simba yangu. Yani unanielewa kiwango changu, yani mimi level yangu ilivyo. Jambo la siri linalohusu klabu yangu, basi dereva wangu namwambia shuka kwenye gari nazungumza jambo la. Mke wangu naambia mama kidogo natoka nje niruhusu nikaongee na jambo la. Yani sitaki kuwe na third party. Aliyeumia na picha yangu mimi nakula na Hersi na Ghalib ajiandae kuumia zaidi, kwa sababu sitaacha urafiki wangu mimi na yeye. Yani sitaacha. Yani tugombane sisi wenyewe, tuhasimiane sisi wenyewe, na tujenge urafiki na mtu mwingine kwa sisi wenyewe, si kwa sababu ya kupangiwa na mtu. Simba naipenda, naitumikia, nimeibeba kwenye moyo wangu, upande wa kushoto nimeuweka moyoni, na niko tayari kufanya jambo lolote kwa ajili ya kuitetea Simba. Lakini pamoja na yote hayo, siwezi kubali kuchaguliwa rafiki wala kuchaguliwa adui kwa sababu ya kitu hicho hicho ninachokipenda. Ukitaka kuniona Haji nafananaje hasira zangu, yani unichagulie rafiki au adui, sifanani.
Klabuni ushawahi kuambiwa?
Na kwanza unaweza ukaniface ukaniambia hivi, Salama, sina kwamba Kwani hawanijui? Wewe unaniface mimi ati hadi usikae na Ghalib. He? Kwanza principle ya kwanza, achana kawaida. Ghalib ni tajiri. Haya, nani asiyotaka kukaa na tajiri? Nani asiyotaka urafiki na tajiri? Yaani mimi na akili zangu nipangie kuacha urafiki na tajiri? Wewe nikwambia sasa hivi nipe dola 10,000 hapo unanipa?
Yaani hapa hata mia sina.
Sasa Ghalib mimi nanyanyua one phone call, boss, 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 weka dola 10,000 nina shida nayo, namtuma dereva. Hakuna mjadala, hakuna nini, alafu wewe unipangie. Nampigia simu Mohamed, boss, boss, mbona mnipangie kuwa na Mohamed Dewji? Mbona mnipangie kuwa na Yusuf Bakhresa? Mimi rafiki zangu, mimi rafiki Rofa nina wangapi? Rafiki Rofa labda Steve Nyerere na wewe Salam, mimi nataka marafiki marofa.
Na mimi.
Rafiki mimi ndio nimwambia habari ya hela, sio yeye rafiki anampigia mimi zinga kama Steve kila siku. Mimi nampigia Faraji, Faraji nina shida bwana, nataka milioni 10. Mtume dereva, washa gari nenda. Shekhe, sichaguliwi rafiki wala adui, na mimi huwa sigombani na tajiri. Never on earth. Alafu Salama, ngoja nikwambie. Umeona wachezaji wa zamani? Umeona wazee wetu?
Naona kaje.
Umeona wanamuziki wa zamani?
Naona.
Umeona wazee wetu wale? Bila kuwataja majina. Sisi tunakaa pembeni tunawateta. Wale walikuwa maarufu, walikuwa mastaa, angalieni walivyochoka, wako kwenye madaladala, hawana senti tano. Salama, unapenda na mimi siku moja nichekwe? Au watu SalamaJabir yule, angalia alikuwa mtangazaji maarufu, very popular. Angalia sasa hivi anagombea daladala akonda keko, anakaa banda la uwani huko Nyaminyongwa. Mimi nataka mambo hayo baadaye nje kuchekwa uzeni.
Mwenyezi Mungu atuepushie mbali shehe.
We! Mimi sitaki umaarufu wa zamani bana. Umaarufu wa kutajwa tu kwenye maredio na kwenye magazeti, baadaye tu tunaombana buku buku. La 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 la. Sisemi kwamba walikuwa maskini labda, lakini lazima nijiandae. Lazima nijiandae na maisha ya kustafu. Na umaarufu utaisha huo. Salama, unadhani mimi nitakuwa maarufu milele au wewe utajulikana SalamaJabir milele? Kuna generation itakuja hakutakuwa na SalamaJabir. Kulikuwa na watangazaji wanaitwa Edda Sanga, nani anamzungumzia? Sara Dumba, nani anamzungumzia? Sekiono Kitojo, nani anamzungumzia? Leo kwa SalamaJabir wako wengine, wako wengine, wako wengine. Hivyo hivyo kulikuwa na watu maarufu kabla ya Haji Manara. Zamani mimi napelekwa shule natambulishwa mtoto wa Sunday Manara. Mtoto wa Sunday yule, ukipita yule mtoto wa Sunday yule. Sasa hivi baba yangu akipita na yule baba yake Haji Manara, imekuwa vice versa. Kwa umaarufu una time. Lazima tutumie kwa manufaa yetu sisi kwa ajili ya watoto wetu baadaye umaarufu. Kwa hiyo siwezi kubali kuchaguliwa rafiki, siwezi kubali kuchaguliwa adui. Adui yako kaa naye huko huko, rafiki yako niletee mimi nitaungana naye. Mimi napenda Simba kuliko asilimia 99 wana Simba. Mimi naumwa na timu. Wadhani mimi natukanwa bure, naumwa, naumwa, naumwa. Yaani mimi Simba ikicheza naumwa, natetemeka kama marembe bibi yangu. Hapo leo unipangie kisa kukaa na mtu Yanga. Kwa nini usinikatae toka mwanzo? Sasa mimi baba yangu Yanga. Baba yangu mzazi sio Yanga mdogo, Yanga mchezaji ikawapa mafanikio ya kila aina. Ukinizuia kukaa na Ghalib, anza kunizuia kukaa na Sunday Manara, au sema wewe sio baba yako, nitafutie baba mwingine na mimi niite Haji Nyange kama unaweza.
Where did you go to school, mshikaji wako? Umesoma wapi na wapi wewe?